Ujenzi wa nyumba za kupanga umekuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wa watu wengi sana of course, na wengine baada ya kazi zao kutokwenda sawa, wamekuwa wakitegemea hii kuingiza kipato au kutegemea nyumba zile walizozijenga ambazo wameweka wapangaji kupata kipato chao. Sasa hii hapa nimekuletea pia ni nyumba ambayo unaweza ukaijenga ikawa ni nyumba ya kupanga ikakuingizia kipato pale ambapo utakuwa wewe unaendelea na kazi zako, hii iendelee kukuongezea kipato zaidi, au unaweza kufanya hii kuwa chanzo chako cha mapato na bado ikakulipa vizuri tu, kwa sababu hili jengo limekaa kwenye kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 15 na unit hapa ziko tatu, kwa maana kila unit ni chumba self, sebule na jiko mara tatu. Just imagine, yani nisikilize kwa makini sawa. Vyumba vitatu au chumba self, sebule na jiko mara tatu katika jengo moja, na pia pamoja na kwamba ni chumba self, sebule na jiko mara tatu katika jengo moja, kuna choo cha public kwa ajili ya visitors. Ninaposema visitors namaanisha wale watu ambao wanakuja kutembea hapa ambao hawahusiki ndani, hawahusiki kati ya wapangaji ambao wamekupanga katika jengo lako, au wanaweza kawa ni watu ambao wamekuja kuwatembelea wapangaji wako. Kwa hiyo wao watatumia choo hicho cha public ambacho kimetengwa eneo la mbele upande wa kushoto. Nafikiri unaweza kuitazama vizuri eh? Yeah. Hizi unit bana ni nzuri sana of course, na hapa uzuri wake ni kwamba hautakuwa na wapangaji wengi, ila utapata mapato of course utapata kiasi kikubwa sana cha pesa kutoka hapo, kutokana na unit hizi kuwa na kila kitu cha muhimu ndani. Kumbuka hizi ni unit za kisasa na unaweza ukaziita apartment. Hautakuwa umekosea kwa sababu apartment ni mpangilio wa majengo ya kisasa au unit za kisasa, na hii hapa ina mpangilio huo kwa sababu kila unit ina vitu vyote vya kisasa. Kumbuka jengo lolote lile pale, haijalishi lina vyumba mingapi, ili liwe la kisasa linakuwa na vitu viwili muhimu tu. Cha kwanza inatakiwa kuwa na choo ndani, lakini pia kuwe na jiko ndani. Na hapo hapo ukiangalia katika kila unit hapo vitu vyote hivyo vipo. Kwa hiyo naweza kusema tena kwamba nyumba hii ni ya kisasa. Ukija kwenye upande wa bati ni bati 110 za futi 10. Hizo bati ndizo ambazo zitakazotumika kukava hili jengo lote. Lakini ukija kwenye upande wa tofali, tofali 3,000 za blocks. Tofali 3,000 za blocks ndizo ambazo zitakazotumika hapa, na kwenye upande wa mbao za kenchi, mbao za kenchi zitakazotumika hapa ni mbao 200 kamili. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi zote huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Wewe hapo unayo nafasi ya kuandaliwa ramani vizuri tu kulingana na vile ambavyo wewe unahitaji. Cha kufanya tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo, then niandikie aina ya ramani unataka tukuandalie, na sisi tutapita nayo, tutakuandalia vizuri tu kuhakikisha kwamba kila kitu kizuri tunakizingatia kwenye hiyo hiyo ramani yako. Kitu ambacho sijakizungumzia hapa, kutokana na kwamba ramani imeweza kukava karibu eneo lote, upande wa nyuma ambao unauona hapo sawa, ni eneo maalum kwa ajili ya kuchimba shimo la choo. Kwa hiyo kila kitu kimezingatiwa hapo kwenye picha panaonekana vizuri kabisa. Hilo ni eneo maalum kwa ajili ya kuchimba shimo la choo. Ina maana kama utataka kujenga hili jengo katika kiwanja chako ambacho kina upana na urefu wa mita 15 kwa 15, kwa hiyo hichi unachokiona hapa ndicho ambacho kitakachotokea katika kiwanja chako. Lakini pia nafasi inabaki, hata ukisema unataka kuweka fensi bado una uwezo wa kufanya hivyo, sawa, nafasi ipo. Lakini nikukumbushe tena, kama utataka kutazama ramani kupitia WhatsApp yako, cha kufanya ni rahisi sana. Tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hii inapatikana WhatsApp muda wowote ule pale masaa 24. Wewe tuma message, andika neno niunge, then tutakuunganisha na utazitazama ramani kupitia WhatsApp yako. Karibuni sana.